Mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Mwili wa aliyekuwa meneja wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya IEBC Christopher Msando, ambaye alitoweka siku ya Ijumaa, umepatikana katika hifadhi ya City. Akizungumza na wanahabari katika hifadhi hiyo, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameitaka serikali kuwahakikishia wafanyikazi wote wa tume hiyo usalama na kufanya uchunguzi wa kina kuhusu aliyemuua Msando na kilichopelekea kifo hicho.
Zikiwa zimesalia siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu, mwili wa meneja wa ICT Chris Msando umepatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Nairobi. Chris alitoweka Ijumaa na kupotea kwake kukazua hisia miongoni mwa Wakenya. Inasemekana kuwa marehemu Chris Msando, meneja wa teknolojia na mawasiliano katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC, alikuwa na siri muhimu kuhusu jinsi ya kuzua wizi wa kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amesisitiza kuwa maafisa wa tume hiyo wanafaa kulindwa ipasavyo ili kupunguza maafa kama haya.
We are a few days from elections, and we all know it's the duty of the government to provide security for all Kenyans. And at this point in time, I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC for us to give Kenyans a free and fair election.
Majukumu ya Msando yalikuwa kusimamia mfumo wa kupeperusha matokeo katika uchaguzi maarufu kama Kenya Integrated Elections Management System ambao alisaidia kubuni. Ni mfumo huu ambao muungano wa NASA ulitaka utumiwe katika uchaguzi mkuu ujao, kuanzia kutambua wapiga kura vituoni hadi wakati wa kupeperusha matokeo. Wafula ameongeza kuwa shughuli za uzinduzi zimeahirishwa kutokana na kifo cha mwenda zake Msando. Awali gari la meneja huyo lilipatikana kama limeegeshwa mtaani Roysambu katika barabara kuu ya Thika.
Today we were to have a launch of a simulation exercise at the Bomas of Kenya, but that will be postponed and a new date will be announced for that simulation exercise.
Haya yanajiri tu baada ya familia yake kupata maiti yake leo hii katika hifadhi ya City ya Nairobi ikiwa imekatwa mikono na sehemu nyingine zikiwa na majeraha, japo inaarifiwa kuwa ilipatikana hapo jana katika eneo la Kikuyu na kusafirishwa katika hifadhi hiyo ya Nairobi. Mwili wa Chris Msando umepatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku kifo chake kikiwacha Wakenya katika hali ya taharuki, haswa ikizingatiwa kwamba tumesalia tu na siku 7 kufikia uchaguzi mkuu. Faith Anyula, KUTV, Nairobi.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameonyesha imani ya kwamba katika uchaguzi wa Agosti 8 wataibuka washindi kwa sababu ana umaarufu zaidi ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka wa 2013. Rais ambaye alizuru kaunti ya Kisii na Bomet alitaja kuwa muungano wa upinzani umebaini kuwa utashindwa na ndiposa wamekuwa wakitoa madai kuhusiana na njama ya serikali kuiba kura. Naibu wake William Ruto kwa upande wake alisema kuwa Wakenya wengi wanapigia upatu chama cha Jubilee.
Uhuru Kenyatta nĩ mũgũtũhe MCA witũ wa Jubilee tũrute wĩra nake. Hebu tusalimiane tafadhali.
Rais Uhuru Kenyatta alitoa gari mpya kwa askofu wa kanisa la Anglikana Kilifi. Mgombeaji ugavana kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro alitoa gari hilo kwa niaba ya rais. Aidha, Wakenya walitakiwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Rais anatarajiwa kuzuru Kilifi kwa mara ya mwisho Jumatano wiki hii ili kuwarai wapiga kura kumchagua tena.
Kura hii, amani ya Kilifi County na Kenya na utulivu katika kura hii ni muhimu kuliko sisi viongozi wote tunaosimama.
Ufanisi katika maisha na hususan katika elimu hutegemea mambo mengi ikiwa ni pamoja na kufanya bidii, Kutangamana na wanaojua, kujiamini na kusoma vitabu bora. Haya yalibainika katika kongamano la Kiswahili katika shule ya Hesta iliyoko Ol Kalou, Nyandarua siku ya Jumamosi mwezi huu. Vilevile washikadau waliohudhuria kongamano hilo walitoa wito wa Wakenya wote kudumisha amani msimu huu wa siasa.
Tarehe 22 siku ya Jumamosi mwezi huu wa saba, walimu na wanafunzi walishika tariki kuelekea katika shule ya Hesta katika kaunti ya Nyandarua ambako kongamano lenye vito adhimu liliandaliwa.
Rais wa Gatondo ni nani?
Chief. Chief.
Nasaha ali kutoka kwa Guru Wallah bin Wallah zilishamiri.
Kamilisha.
Mchagua jembe sio mkulima mbaya.
Yes. Mpigieni makofi huyu binti. How to get from where you are to where you want to be. Take 100% responsibility for your life. Nitakuja hapa uniambie hizo siri saba ni ngapi? Hivyo hivyo kwa Kiingereza, kila siri nitakuwa nakupa zawadi, kila siri zawadi. Unakuja bila kuandika, weka kichwani.
Katika kongamano hili wanafunzi walielekezwa namna ya kujibu maswali katika mitihani,
Hebu mwambie aje.
Mwalimu Kamau njoo.
Mwalimu Kamau, naomba uje.
huku walimu wakishauriwa kuhusu namna ya kuelekeza wanafunzi.
Kitenzi ni nini?
Kitendo.
KM kwa mfano Kamau Mwangi. Ah, asante, asante sana.
Naam.
Kwa mfano kitendo.
Kula.
Hii, hata we nilijua tu. Nilijua, nilijua, nilijua. Unatoka katika nchi ya Wagagagigigogo?
La.
Nchi gani?
Kenya.
Ni sehemu ipi ya wakati iliyo ndogo zaidi? Yule pale, njoo, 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 njoo nione kama kuna sekunde hapa. Hakuna sekunde hapa. Hapa kuna saa, kuna nukta, kuna dakika, kuna akrabu. Hapa hakuna sekunde. Hapa kuna saa, kuna nukta, kuna dakika, kuna akrabu. Sehemu gani ndogo zaidi katika hayo majibu yangu?
Nukta.
Ah!
Guru anasisitiza kuwa ufanisi na ubora maishani hutegemea mambo mengi ikiwa ni pamoja na kutangamana na watu waliofaulu maishani pamoja na kujiamini bila kusahau bidii na kufanya utafiti wa kila siku.
Unalolitenda leo ndilo tegemeo la kesho. Waliopoteza wakati waliishia kutia vidole vinywani na kulia, laiti ningalijua.
Mbali na nasaha na ushauri kwa walimu na wanafunzi, mbiu ya wito wa kudumisha amani msimu huu wa siasa ilipigwa.
Tungependa wananchi wote watimize amani. Sisi sote ni madugu na madada, na tutafurahia sana tukiona uchaguzi ukiendelea vizuri, tumalizie vizuri, na ile amani tuko nayo nchini izidi kuzingatiwa.
Katika ushauri wa kipekee, Guru anawasihi Wakenya kurarua chochote kile, lakini wasirarue nchi.
Hata mimi katika nafsi yangu nina wasiwasi.
Naam.
Jinsi ninavyoona mivutano, mikinzano, chuki, matusi, na jinsi kila mwanasiasa anayesimama kwenye jukwaa anaongea tu juu ya mwenzake, badala ya kuongea juu ya sera, badala ya kuongea juu ya maono yake, badala ya kuongea juu ya matarajio kwa wananchi.
Naam. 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 Naam.
Mimi mwenyewe nina wasiwasi. Rarua chochote, rarua chapati ule, rarua mfuko wowote, rarua kitu chochote, lakini tusirarue nchi, hasa nchi yetu moja inayoitwa Kenya.
Naam. Ustawi na mustakabali wa sekta ya elimu humu nchini unategemea hatima ya siasa za mwaka huu. Mbiu ni kuwa siasa ziwe za amani. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.
Basi mtazamaji, ni matumaini ya kila mmoja ya kwamba amani itadumishwa wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Tukiachana nayo ni kwamba daktari wa hospitali kuu ya Kenyatta alipatikana amefariki ndani ya gari lake. Daktari huyu ambaye alikuwa ameshika zamu usiku hakutoka katika gari lake hata baada ya kuliegeza, jambo lililowalazimu walinzi kulivunja na hivyo kumpata amefariki. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu huku uchunguzi zaidi ukianza kufanywa ili kubaini sababu ya kifo chake. Basi mtazamaji, ni wakati mwingine kwangu kupumzika, lakini kabla ya hapo tupate akiba ya neno. Leo hii tunaangazia neno wasifu ambalo linamaanisha maelezo kuhusu mambo, matendo na tabia ya mtu.
Jimnah Mbaru is an internationally renowned investment banker and a stock market entrepreneur.
Nutrition is preventive, and if you embrace nutrition, I'm telling you, the hospitals will be closed.
Well, that is